Ehe, ukaja mpaka 2012 mkaoana mpaka 2019.
2012 ndo tukaoana. Mpaka 2019.
Uhusiano wenu ulianzia wapi?
Tulikutana kwenye bendi.
Kwenye bendi Juma Lokole alikuwa ni dansa?
Ye dansa na mi dansa.
Okay. Ndio alianzaje kuku? Yani mpaka ukaamua yani
Mpaka mkatoka kwenye udansa mkawa
mimi naweza nikakusimulia mume wangu alivyoanza kunitongoza. Sasa mlianzaje yani mpaka Juma ukaingia kwenye 18 za Juma Lokole?
Unajua tulikuwa tukifanya mazoezi, yani labda mimi nikiondoka, kila mtu anafanya mazoezi afu mnaondoka, kila mtu anaondoka nyumbani kwake. Yani nikikaa tu, yani dakika 5 nyingi au 10 nawaona hao.
simu.
Walikuwa wanapenda kuja yeye na madansa wa kike wawili, Maradona na Terezo. Yani hao. Naambia jamani, mimi si nimewacha kila mtu kaondoka kwa watu, umekuja kula. Hivyo hivyo mazoea mazoea mpaka akani approach.
Na ulimzungusha kwa muda gani?
Sikumzungusha.
Mimi nataka niseme hivyo hivyo. Kweli kabisa nakukumbusha wakati wako.
Na yeye alikuwa kampenda.
Ndio maana mimi niliguna.
Nimependa hilo jibu, sikumzungusha.
Unajua damamu mwanamke sisi, yani mila na desturi za Kitanzania huwezi kumfuata mwanaume ukamwambia mimi nakupenda. Utampenda lakini atakufuata tu. Mimi ndio nilikuwa nampenda lakini sikumwambia.
Ulikuwa mwenyewe pia ulikuwa umemzimikia.
Kwa hiyo mioyo ilisemezana.
Wimbo Othman Sudi kaimba.
Kwa hiyo ndio hivyo nikasubiri muda na wakati mpaka alivyonitamkia mwenyewe.
Na ndio maana pakuwa na mzunguko.
Okay, ndo mkaanzisha sasa safari.
Kwa mfano ingeto.